Katika somo lililopita tuliangalia kwa habari ya imani iliyobeba utukufu wa Mungu. Nikasema kwamba kuna wakati Mungu anafanya si kwa sababu ndani yako una nguvu sana ya kimungu, bali kwa sababu nia yako, imani yako ni kutaka Mungu ajulikane. Nikasema aina hii ya imani inahitajika sana kwa watumishi wa Mungu. Mungu anapenda kuona imani hii ambayo ndani yake mtumishi wa Mungu anatamani Mungu afanye ili watu wajue ya kwamba ni Mungu. Tukaona kwa habari ya Eliya. Eliya alimwambia Mungu kwamba Mungu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu na kwamba unawavuta watu hawa ili wakuabudu. Aha. Kumbe nia ya ndani ya Eliya ya kumtaka Mungu ashushe moto ililenga kumpa Mungu utukufu. Tukaona katika Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko. Kwa hiyo ni imani inayobeba utukufu wa Mungu, inayotafuta utukufu wa Mungu. Nikakukumbusha Warumi 1 mstari wa 21 kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Aha. Kumbe kuna wakati mwingine Mungu anaacha kufanya sio kwa sababu hatujaamini, bali kwa sababu hatutafuti utukufu wake. Kumbe kuna ukitaka Mungu afanye jambo, tafuta pia afanye ili yeye atukuzwe na si kitu kingine, au sio wewe utukuzwe. Nikakukumbusha kitu kimoja kwamba kati ya imani ambayo inaweza ikamfanya Mungu afanye hata pasipo wewe kustahili ni pale unapotafuta utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hivi unakumbuka wale wenye ukoma walisaidiwa na Mungu si kwa sababu walistahili, maana wenye ukoma hawakuwa na sifa hata kidogo, walikuwa Torati ilikuwa inafundisha kwa habari ya kutengwa. Lakini kwa nini Mungu aliamua kutembea nao? Ni kwa sababu alikuwa anajitafutia utukufu. Ndio maana kuna wakati mwingine unaomba na mpagani, Mungu anamponya kwa sababu shida yake Mungu hapo hatafuti kuaminiwa tu, bali anatafuta ajulikane kwamba ni Mungu. Nao imani ya pili, namna ya pili ya imani ambayo inabeba majibu ya Mungu, inabeba kujibiwa na Mungu, ni imani inayokiri uweza wa Mungu. Imani inayokiri uweza wa Mungu. Nitakusomea kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa kwanza na pili, nasema, naye aliposhuka mlimani, huyu ni Yesu, makutano mengi walimfuata, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, sikiliza hapo, anasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Swali hili, mwenye ukoma huu anatufundisha kitu kimoja, anaonyesha kitu kimoja kwamba hakuwa na shaka juu ya uwezo wa Mungu. Alijua kabisa kwamba Yesu akitaka anaweza kumtakasa. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta kwa Yesu ni utayari wa Yesu kumponya. Kwa hiyo hakuwa na shaka juu ya uweza wa Yesu, alijua anaweza. Kwa ndani yetu pia Yesu anataka aone kama tunakiri ya kwamba anaweza. Kwa hicho ni kitu ambacho unapoenda mbele za Mungu unakiri uweza wa Mungu, unakiri ya kwamba Yesu anaweza. Ndio maana kwenye ushuhuda wa yule mtoto aliyekuwa amepinda mdomo akapona, mama yake alikuwa na imani ya uponyaji, lakini nilihitaji pia hata mtoto, je, anaamini ya kwamba Yesu anaweza kumponya? Ndio maana nikaomba niongee na mtoto. Kwa hiyo Mungu anatafuta unakiri uweza wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Okay, katika Mathayo 19 mstari wa 26 inasema hivi. Mathayo 19 mstari wa 26 inasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Bwana asifiwe. Anasema kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Aha. Kumbe unapomwendea Mungu, imani ya pili anayoitafuta kwako, lazima aone ya kwamba una Kiri kuwa anaweza, unaamini ya kwamba Mungu anaweza. Ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa anawaambia watu, unataka nikufanyie nini? Maana yake nini? Kile unachokikia kwamba Yesu anaweza kunifanyia hiki, maana yake ndio unakiri uweza wa Mungu. Tafuta kukiri uweza wa Mungu, amini. Ndio maana Yesu alisema kwamba mkiamini mtaiambia milima hii ng'oka ikatupe baharini. Aha, kumbe shida ni kwamba kama hujaamini, hujakiri ya kwamba Yesu anaweza. Nakumbuka mwaka 2021 nilikuwa nimepanga sehemu moja, na hiyo sehemu kulikuwa na binti ambaye alikuwa haongei, amechanganyikiwa, ana mwaka mzima. Na niliposikia kwamba amepelekwa makanisa mbalimbali kuombewa, kuna wengine walifunga siku 7 wanamwombea. Na hapo alipokuwa ameletwa alikuwa na miezi 3 kwenye kanisa moja anaombewa. Ingawa wakati huo nilikuwa nafanya huduma za maombezi, lakini moyo wangu, imani yangu ilishuka. Kwa sababu gani? Maana niliposikia kwamba ameombewa na fulani, ameombewa, watu walifunga mlimani siku 7, hakupona, hakuongea, sikutamani tena kumwombea. Lakini nakumbuka nilikuwa na ratiba fulani ya maombi. Kumbe nilivyokuwa ninaomba, ninasoma neno, nafanya kazi ya Mungu, uinjilisti, kumbe imani ndani yangu ilikuwa inaongezeka. Aha. Nataka kuongezea kitu kimoja kwamba kumbe imani huwa inakuwa kadri unavyoifanyisha kazi, imani huwa inakuwa. Kumbuka mwanzoni niliona hilo jambo haliwezekani, lakini kadri nilivyokuwa nasoma neno, nilivyokuwa naomba na watu wanapona, nilivyokuwa nafanya kazi ya Mungu, imani yangu kumbe ilikuwa inakuwa bila kujua. Siku moja ilikuwa tarehe 2, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili 2021. Nikasema ndani yangu, hivi ni jambo gani linamshinda Mungu? Jambo gani Yesu analishindwa? Kwa nini si viwete wanaweza wanatembea kwa jina Yesu? Na maandiko anasema kwamba kwa jina langu mtaponya wagonjwa. Nikasema no, lazima aongee. Lazima aongee. Nikamwambia mdogo wake, nikamwambia mkiamini huyu anaweza akapona akaongea. Akaniambia kwamba ndiyo tunaamini. Na akasema kuna wiki moja imepita nimeota umemwombea na akaongea. Tena aliponiambia hivyo akaniongezea imani, lakini hata asingeniambia, moyoni nilikuwa nasikia uhakika wa huyo dada kuongea. Kwa hiyo tukaomba naye, alikuwa anaitwa Regina. Tukaomba naye, tukaomba naye, nikaomba naye kwa imani, kaomba naye kwa imani, hakuongea hiyo siku. Niliomba kama nusu saa na nilikuwa nawahi kwenye huduma, nikamwacha, lakini sio kwamba nimeona haiwezekani. Kesho yake tarehe 2 nikaomba naye yule binti. Nilipoomba naye kama nusu saa, baadaye nikamwita Regina, akaongea. Nini ilianzia kwanza ndani yangu kuona inawezekana. Kwa pale unapokiri uwezo wa Mungu ndio pale unapomfanya Mungu afanye. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kumuona Mungu, amini huo uwezo wake kwamba Yesu anaweza. Okay, nimalizie kwa kukumbusha neno hili. Unakumbuka Yesu alipoenda kumfufua Lazaro, alisema kwanza na Martha akamwambia, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Aha, maana yake alihitaji aamini ya kwamba Yesu anaweza akamfufua sasa hivi. Maana imani ya Martha ilikuwa inasema kwamba atafufuliwa siku ya mwisho. Maana alipokuwa anaongea na Yesu alimwambia Yesu, naamini ya kwamba atafufuka siku ya mwisho. Lakini Yesu akamwambia no, mimi ndiye ufufuo na uzima, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alimtaka Martha aweke imani ya kwamba hili jambo linawezekana sasa, halisubiri siku ya mwisho, linawezekana sasa. Kadhalika na wewe mpendwa, Yesu anasubiri imani yako uone ya kwamba hili jambo linawezekana sasa, na Mungu atafanya kwako. Mungu atafanya kwako. Na nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Wakati ule napitia changamoto, nategemea watu, nasubiria watu wanipe majibu, huwa sioni msaada wa Mungu. Lakini pale ninapoona kwamba no, inawezekana sasa, inawezekana, Yesu anaweza. Oh, huwa ninaona utendaji wa Mungu. Kwa kadhalika, inawezekana naposema nawe hivi, kuna jambo unatamani Bwana afanye, lakini Mungu anasubiri imani yako ikiri ya kwamba Mungu anaweza. Nenda kuhitimisha kwa maombi. Unaamini nini ndani yako? Unaamini nini ndani yako? Yesu, na nikukumbushe kitu kimoja. Yesu anapofanya miujiza, anafanya ili watu wajue ya kwamba yeye ni Bwana. Kwa nia kuu ya Yesu ili watu wamjue, wamtukuze Mungu. Kwa hiyo kadhalika, Mungu anapokuponya, nitakapoomba na wewe Mungu akakuponya, lengo la Yesu kuu sio kukuponya, ila ni ili umjue ya kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na kama ulikuwa hujatengeneza njia zako, utengeneze. Maana nia yake sio kukuponya mwilini alafu ukaangamia jehanamu. Maana kusudi la Yesu kuja duniani ni ili wanadamu waokolewe. Kwa nitaanza kwa kufuatisha sala hii, ufuatishe sala hii ya kumkiri Yesu. Na kama ulikuwa umetenda dhambi ila umemkiri Yesu, ufuatishe nami. Baadaye nitaomba kwa ajili ya hitaji lako. Sema nami, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninaamini ya kwamba unaweza yote na kwamba hakuna linalokushinda. E Bwana Yesu, ninachukua hatua ya imani. Ninaamini ya kwamba hata hili unaliweza kwangu. Ninaamini ya kwamba hata kwangu unaweza. Lakini naomba unisamehe kama ulivyowasamehe wale watu waliohubiriwa na Petro. Walipouliza tufanyeje ndugu zetu, Petro akamwambia tubuni mkabatizwe kwa jina lake Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, nami ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako, niwe mwanao tena, maana umesema wote waliompokea aliwapa uwezo. Nami nakupokea Yesu kwenye maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakuhitaji Yesu, nijalie kukuona wewe, nisamehe leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniosha. Asante Yesu kwa kunipokea. Amen. Amen. Wakati sasa naenda kuomba nawe. Ni jambo gani ambalo unapitia? Yesu yupo ili kukuponya, ili atukuzwe. Hebu weka sasa imani. Kama ni mgonjwa, weka imani juu ya uponyaji. Maana kama Yesu aliponya wagonjwa, hata leo anaponya. Unapitia jambo gani? Kikubwa uwe umemwekea Yesu imani, maana yeyote amwendeaye Yesu akiamini anapokea lolote. Inawezekana ni habari ya ndoa, habari ya kuolewa, weka imani kwa Yesu. Inawezekana ni utumishi, umekimbilia watumishi wa Mungu wakushike mkono, wakupe sapoti, hujaona. Mwinulie Bwana macho yako. Musa alipoinua mikono yake kwa Mungu, tazama ushindi ulipatikana. Nawe nyosha imani yako, inua macho yako kwa Mungu, umtazame yeye, naye atafanya kwako. Hakuna linaloshindikana kwake. Nenda kuomba nawe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama mbele zako Mungu wa miungu, Mungu mtenda miujiza. Wewe umesema katika neno lako la Mathayo 11:28 ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ninasimama kwako Yesu kwa neno hili ambalo Bwana umelisema. Tazama, nasimama mbele zako e Bwana. Umesema katika Wakorintho kwamba umeuweka wewe Yesu ulikuja ili utupatanishe sisi na Mungu, na umeweka ndani ya watumishi wako huduma ya upatanisho. Ninasimama mbele zako e Bwana kuwapatanisha watu wako e Bwana, wako hao waliorudi nyuma na sasa wanatafuta mlango wa uzima. Yesu, naomba uwasamehe katika jina la Yesu Kristo ali hai. Wako wasiojiweza e Bwana, ni wagonjwa vitandani, wako walio wagonjwa hospitalini, Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Ewe kifafa, achia ndani ya binti huyu, achia ndani ya mama huyu, achia ndani ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, toka ndani yake. Ewe ugonjwa uliyekamata viuno vyake, ewe ugonjwa uliyekamata figo yake, ewe ugonjwa uliyekamata tumbo lake, ewe utasa, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka kupokea watoto wa kiume na wa kike kwa mamlaka jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, ewe ugonjwa wa kansa, toka kwenye hilo titi, toka kwenye hilo koo, toka kwenye huo utumbo. Ninaamuru, maana tazama, ugonjwa ulikuja kwa mauti na mauti ilikuja kwa sababu ya dhambi. Hivyo ewe ugonjwa umeambatana na roho ya dhambi, natangaza msamaha na uponyaji, maana Yesu alikuja ili kuleta uzima, nami natamka uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Ewe ugonjwa hauna mamlaka, toka ndani yake. Ninakataa enyi mapepo mnaotesa. Tazama maandiko anasema Yesu alienda kwenye ng'ambo ya Wagerasi, akamkuta yule mtu ameteswa na pepo, yuko uchi, akawaamuru wale pepo akatoka, akatoka kwenye mateso na vifungo hivyo, akawa huru. Haya, enyi mapepo mnamtesa huyu, ninaamuru toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka kufungulia. Haya, e ugonjwa wa bawasiri, naamuru achia kwa jina Yesu Kristo, liachia, toka ndani yake. Ninaamuru, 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 ewe ugonjwa uliyekamata macho yake, ewe upofu, toka kwa jina Yesu Kristo ali hai. Ewe roho ya kupooza, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye, toka. Ninaamuru uponyaji sasa, ninaamuru uponyaji. Haya, ewe ugonjwa, neno linasema kwamba magonjwa na kuugua yatakimbia. Haya ni saa ya kukimbia kwako kila ugonjwa, maana kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Haya, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yai, achia, hauna muda ndani yake, hauna nafasi tena, achia, toka. Haya, enyi mapepo, mizimu ya ukoo, ninatamka achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haya, ninakamata ewe malango ya umasikini ambao umezuia baraka za kimungu, ninatamka, maana neno limesema kwamba atukuze yeye aliyetubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini. Ninatamka baraka juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, maana Kristo alisema atatubarikia katika riziki za kila namna ili tuweze tusiwe na mahitaji. Haya, ninatamka kwa mamlaka jina Yesu Kristo aliye hai, nafungua malango katika kazi yake ya mikono ili ufalme wa Mungu ukajengwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka juu ya anayetafuta kazi, natamka kwa ajili ya utukufu wa Yesu, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka baraka juu ya kazi yake ya mikono, miradi yake yote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka neema na baraka, ninatamka neema na baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, umesema katika neno lako ya kwamba wewe unajishughulisha sana mambo yetu, na umesema yoyote tuyaombayo tunayapokea na yanakuwa ya kwetu. Umesema katika hiyo Marko 11 mstari wa 20 na 25. Nami natamka sasa, e Bwana, ya kwamba Mungu umefanya, na umesema katika Efeso 3:20 ya kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuyawazayo au tuyaombayo. Nami natamka sasa ya kwamba katika Kristo Yesu utafanya zaidi yale ambayo nimeomba. Pokea neema, pokea haja yako sasa zaidi ya vile ambavyo nimeomba. Kila haja moyo wako ambao ndani yake imebeba utukufu wa Mungu na unakiri ya kwamba Yesu anaweza, pokea kwa jina la Yesu, amen. Mungu na akubariki. Endelea kufuatilia somo hili linalofuata. Bado tunaendelea na somo, bado tunaendelea na maombi na maombezi pia. Weka imani. Wako watu ambao wanaendelea kumwona Mungu na kuleta shuhuda zao. Kuwa nawe jitahidi, weka imani ili na wewe uwe miongoni mwao.